Nikiwa nimelala chumbani kwangu, mvua iliendelea kunyesha huku radi likiendelea kupiga na mwanga wake kujipenyeza moja kwa moja hadi kwenye chumba changu. Mawazo mengi sana yalikuwa yakizunguka kichwani mwangu, nikiwaza ni jinsi gani nitaendelea na nikiwaza ni jinsi gani nitabadilisha maisha yangu kutoka kwenye hii hali. Nikiwa sina hili wala lile, mlango wangu uligongwa, na kwa muda huu nikajiuliza itakuwa ni nani? Ikabidi nisogee hadi mlangoni, nikauliza nani? Lakini hakujibu. Mlango uliendelea kugongwa kwa taratibu. Ikanibidi niufungue. Nikaufungua kidogo ili kuweza kujua ni nani. Jenny alikuwa mlangoni kwangu. Swali langu lilikuwa ni moja tu. Umefata nini sasa hivi Jenny? Mbona usiku? Huku akiangalia chini, Jenny hakuniambia chochote. Akanyanyuka moja kwa moja na kupitiliza ndani kwangu. Nikawa sina cha kufanya wala sielewi kinachoendelea. Ikabidi nimuulize, vipi? Kuna shida gani? Jenny alikuwa amevaa kanga tu. Na kutokana na kimvua ambacho kilikuwa kimempiga kidogo alipokuwa akitoka chumbani kwake kuja chumbani kwangu, kanga yake ilikuwa imeloa. Kiukweli kama mwanaume, mawazo yangu yalianza kwenda tofauti. Nikaanza kuona hapa kuna jambo la tofauti. Nikiwa bado na maswali kichwani, nikamuuliza, vipi usiku huu? Kuna shida gani? Jenny akanijibu, hakuna shida yoyote, nimeamua kuja tu. Nikamuuliza, usiku huu? Akanijibu, kwani kuna tatizo nikija kwako usiku huu? Au umeoa? Nikajibu, hapana, lakini kama unavyofahamu sasa hivi ni usiku, muda wa watu kupumzika. Akakaa kimya kwa sekunde chache. Akanijibu, kwani kuna ubaya tukipumzika wote? Mapigo yangu ya moyo yakaanza kwenda mbio, nikiwa sielewi nimjibu nini mrembo huyu. Labda nikurudishe nyuma kidogo. Jina langu naitwa John Mwakipesile. Nilihamia jijini Dar na kuendeleza maisha yangu baada ya kumaliza elimu yangu ya chuo pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, au watu wengi mnavyopenda kukiita Mlimani. Na baada ya kupata vishughuli vya hapa na pale, nilijikuta nimelowea katika jiji hili. Hivyo nikawa mkazi wa jiji la Dar. Na hapa Mwananyamala nilihamia miezi mitatu iliyopita. Na huyu ni Jane, ni mmoja kati ya watoto wenye nyumba ambao walinipokea kipindi nafika. Lazima nikiri kwamba Jenny na mimi tulikuwa hatupatani na wala Jenny hakuonyesha kunipenda tangu nilipokuwa nikihamia hapa. Lakini kama unavyofahamu, mazoea huja katika namna ambayo hukutarajia. Jenny alitokea kuwa rafiki yangu sana, na baadaye tukajikuta tuna ukaribu mkubwa. Na nakumbuka siku ambayo luku ilikuwa imeisha na ikawa zamu yangu kununua. Namba ngeni iliingia na kuniambia, John, umeme umeisha. Nami nikauliza nani? Akanijibu, mimi Jane. Huo ndio ulikuwa mwanzo wangu kupata namba yake, na ndio ulikuwa mwanzo wa mimi na yeye kuchati. Tumekuwa tukichati kwa muda mrefu kiasi kwamba hata tunapokuwa tunaonana tunaachiana tabasamu fulani, kupeana ishara kwamba baadaye tutaendeleza kuchati. Jeni amekuwa rafiki yangu sana, na hata ninapopata wageni wa jinsia tofauti, Jeni huonyesha kukasirika sana kiasi kwamba huwa anakosa uhuru, na muda mwingine anashindwa kuvumilia kabisa. Ananitumia meseji, wageni wako wataondoka saa ngapi? Maana nishawachoka. Kiukweli mimi na Jeni tumetokea kupatana sana, na leo amenifanyia surprise. Kilichomleta chumbani kwangu bado sijakijua, lakini kutokana na muonekano wake na lugha ya mwili wake naanza kupata idea. Jeni akazidi kunitazama huku akinisogelea taratibu. Kiukweli kama mwanaume nilishapata taarifa nini kinaendelea hapa. Nikamshika mabegani nikamwambia, Jeni, vipi? Hapa si mahala pazuri, hatuko salama. Akaniambia, salama kivipi? Kila mtu amekwenda kulala, tumebaki mimi na wewe. Isitoshe kuna mvua, mama hawezi kusikia kama nimetoka.
wala baba hawezi kusikia kama nimetoka. Ni mimi na wewe tu John. Taratibu nguvu zangu zilianza kuniishia, na macho yangu yakizidi kutembea kwenye mwili wa Jane ambao ulikuwa umeloa majimaji ya mvua. Na bila kutarajia nilijikuta uume wangu ukianza kusimama. Jane akanitazama na kuniambia, angalia John, moyo wako uko tayari. Kwa nini unataka kufanya jambo hili liwe gumu? Tusipoteze muda. Nilishindwa cha kujibu, maana Jane alikuwa tayari kashanisogelea. Mikono yake ilizidi kuzunguka mwilini mwangu, na kama unavyofahamu jiji la Dar lina joto kali, hivyo nilikuwa nimevaa nguo nyepesi kabisa. Jane alizidi kuzungusha mkono wake katika mwili wangu. Kiukweli ana mikono laini sana. Kiukweli hata mimi nilikuwa nimetamani. Kiukweli nilikuwa kwenye hali mbaya. Kabla sijasema chochote, Jane alinisogelea na kunila denda ambalo lilinifanya nizidi kuonyesha ushirikiano kwake. Nikazidi kupapasa mikono yangu moja kwa moja. Nikapitisha mkono wangu ndani ya kanga ambayo ilikuwa haijafungwa vizuri. Bila kutarajia kanga ikadondoka. Jane akabaki kama alivyozaliwa. Mwili wake ulikuwa ni laini sana. Ngozi yake ilikuwa ni nyororo. Mtoto huyu aliyeumbika vizuri alikuwa mbele yangu, kijana kutoka Mbeya. Nikajiapiza, huu ni muda wa kuweza kujenga heshima. Usikose kusikiliza Jane wa Mwananyamala sehemu ya pili hapa hapa Bongo Fasta. Usikose kusikiliza Jane wa Mwananyamala sehemu ya pili hapa hapa Bongo Fasta. Usikose kusikiliza Jane wa Mwananyamala sehemu ya pili hapa hapa Bongo Fasta. Usikose kusikiliza Jane wa Mwananyamala sehemu ya pili hapa hapa Bongo Fasta.